Hello, what's up my people? So leo bado nimekuletea ile list ya wale wasanii ambao ni wazuri. Yaani awe nyumbani ama awe kazini, awe Instagram, siku zote ni wazuri. Na wengine ni wazuri kwa sababu wamezaliwa hivyo, wameumbwa hivyo na Mungu, lakini ni wazuri wengine kwa sababu wameamua kuwa wazuri. Unajua kuna ule uzuri ambao kila mtu ni mzuri of course, lakini kuna mtu ambaye anaweza ku maintain uzuri wake, alafu kuna mtu ambaye anaweza kuharibu zaidi uzuri wake. Anaweza kuwa mzuri lakini ukishakuwa mchafu tu tayari umeshaharibu uzuri wako, umeharibu kila kitu. Lakini namba 5 imeshikwa na Tunda kwa sababu Tunda mara nyingi tumekuwa tukimuona akiwa yuko kihome home, lakini bado anavutia kweli kweli, anakuwa ni msafi, hana ma makeup mengi usoni, lakini bado anapendeza, bado anavutia. Na kizuri zaidi ni kwamba anajitambua na anajua yeye ni nani na ni kitu gani anatakiwa akifanye kwa wakati ule. Watu wengi sana, wapo wanawake wengi ambao hawajui kwamba wanatakiwa kufanya skin care kwa ajili ya ngozi zao, wengine hawajui, wanataka kuwa kama na ngozi ya Tunda hiyo, lakini hawajui wanaanzia wapi. Sasa here the point jamani, wale ambao mjui mwanzie wapi, na uhakika kabisa nafuatiliwa na wanawake wengi na wanatamani kuwa na ngozi nzuri, wamehangaika kutafuta masabuni. Make sure unafanya skin care routine, unatengeneza ngozi yako. Kupata ngozi ya Tunda ni kufanya skin care routine, kula vizuri, kuhakikisha unajifunza kila siku namna ya kuweza kupata ngozi nzuri, na hii ndio inafanya Tunda aweze kuonekana na muonekano huu mzuri kabisa ambao yuko nao kila siku. Na kitu kingine ambacho kinamfanya awe mzuri zaidi ni Mungu amemuumba vizuri bana. Yaani yeye apake makeup, asipake makeup, bado atakuwa mzuri kama ambavyo umeweza kumuona katika hizo picha hapo. Na ndio maana hata mtoto wake ukimwangalia ni karembo kweli kweli. Kwa nini amekuwa mrembo? Kwa sababu amechukua kwa mama yake. So Tunda ameshika namba 5 kati ya wasanii smart na wazuri ambao wawe nyumbani, wawe Instagram, wawe na filter, wawe hawana, bado watabaki kuwa wazuri. Achana na Tunda ambaye kwa sasa hivi anastahili of course kwa sababu tayari ana mtoto afu anaendelea kumaintain mwili wake vizuri. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Sarafina TZ, huyu ni mwanamuziki. Pia aliwahi kushiriki Bongo Star Search na kwa sasa hivi ameamua kufanya kuwa solo artist, anaimba nyimbo zake. Lakini katika swala zima la kujipenda na kujijali, huyu dada yuko vizuri sana. Yaani anafanya sana mazoezi kuhakikisha ana maintain hii body yake, lakini pia anafanya sana mambo mengine ili kuhakikisha ngozi yake inakaa vizuri, anakuwa na muonekano mzuri all the time. Huwezi kukutana na picha ya Sarafina ama hata ukikutana naye live ukamkuta yuko katika mazingira ya hovyo hovyo. Yaani hiyo ni kitu ambayo amekataa. Pengine ni kwa sababu ndo ameanza music na anataka kutengeneza career yake kuwa ni career fulani hivi expensive, hatujui, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakijijali na kujipenda kupita maelezo, na hii ndio imemfanya aweze kuingia katika top 5 ya wasanii wangu ambao wako very smart, yani very very smart. Hapa sizungumzii usmart wa akili. Hapa nazungumzia usmart wa mwili. Mwangalie tu Sarafina alivyo mrembo jamani. Na urembo sio lazima uwe mweupe. Huyu ni mwanadada ambaye ana rangi yake ya chocolate na ame maintain hiyo hiyo kwa rangi ya kung'aa na rangi ambayo inampendeza kweli kweli. Na maanake kuna watu wengine wanadhanigi ili uwe mzuri basi ni lazima uwe mweupe, kitu ambacho si kweli na kitu ambacho unajidanganya. Na mimi ninachokijua ni kwamba ili uwe mzuri ni lazima uhakikishe ngozi yako ni nzuri, hata kama iwe na rangi gani, hata uwe wa kijani, make sure ngozi yako inateleza nzuri. Hakikisha unafanya vitu ambavyo vitakupa muonekano mzuri kuanzia kwenye mwili wako, sio unakuwa na minyama uzembe bila sababu za msingi. No, unatakiwa uwe na muonekano mzuri muda wote, yani wewe mwenyewe ujipende, yani ukijiangalia tu unajipenda, hasa kwa wanawake, lakini hata kwa wanaume jamani, hakuna mtu ambaye atapenda kukuona ukiwa ovyo ovyo. Lakini first thing, fanya kwa ajili yako mwenyewe. Mimi napenda kufanya vitu vyangu ili nikijiangalia niwe na enjoy, niwe na smile, yani nimefanya leo skin care afu nakaa naiangalia. Okay, mimi nasikia poa sana nikiwa nimefanya skin care halafu najiangalia, ama nimetoka kwenye mazoezi, ukinikuta kwenye kioo changu naangalia tumbo langu. Lakini hiyo ni mbaya. Umefanya siku moja tu unataka uanze kuona flat tummy. Yo, utakata tamaa siku mbili tu. So Sarafina ameshikilia nafasi ya 4 katika zile top 5 ambazo za wasanii wenye muonekano mzuri, wenye mvuto. Yaani ukiwaangalia uchoki. Ukipitia ukurasa wa Sarafina utanielewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Check figure kwanza. Ameweza kumaintain, ameweza kumaintain tumbo, ameweza kumaintain tumbo, ameweza kumaintain everything kwenye mwili wake. Anafanya sana mazoezi ya kuongeza kalio huyu. Swala la Uturuki kwake amelikataa. Yes. Sasa tuangalie namba 3, nani ameweza kukaa hapo kwenye namba 3? Basi ukiachana na Sarafina ambaye ni mwanamuziki mpya, yani huyu ni msanii chipukizi. Kwa hapa vipi hilo? Anyway, tuende namba 3.
Huyu ni moja kati ya mahandsome boys kweli kweli. Amezaliwa mwaka 1990 huyu, bado ana miaka 32 kitu kama hiko kwa sasa hivi. Kwa hiyo wale team 90 mjue huyu ni mwenzenu pia, msimuone tu na mwili mkubwa na madevu mengi, bado mtoto mdogo. So huyu ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuwa smart, na hii ni moja kati ya sifa ambayo yuko nayo, pengine ndio imemsababisha pia kuweza kupewa character nzuri. Unajua sometimes unaweza kukosa character nzuri na kubwa huko kwenye matamthilia kama wewe ni mwigizaji ama movie ama filamu, kutokana na muonekano wako. Mara nyingi ukiwa unajiweka rafurafu, basi wanaona hata kwenye hizo movie zao wakikuweka utaenda kuonekana hivyo hivyo rafurafu. Lakini kutokana na kujipenda kwa huyu jamaa Rammy Galis ama Dave wa kwenye Huba, hii inamfanya aweze kukaa katika nafasi za juu kabisa za wale wasanii ambao wanaonekana wako smart. Unajua usmart unaficha sana umaskini, kwa sababu kuna watu wanaamini kabisa kwamba Rammy Galis ni tajiri, kitu ambacho sio kweli. Huyu ni mwamba wa kawaida na analipwa hela ya kawaida na hatujui kama anafanya kazi nyingine. Though ana taaluma ya uendeshaji wa ndege, yani ni pilot, eh? By professional ni pilot, lakini amechagua kuwa mwigizaji, amechagua kufanya kazi hii ya uigizaji. Ni kitu ambacho kilikuwa ndoto yake, na role model wake alikuwa ni Kanumba, Stephen Charles Kanumba. Alikuwa anazifuata sana njia za Kanumba mpaka sasa hivi ameamua kujikita mazima kabisa katika swala zima la uigizaji, na sasa hivi amepewa role nzuri sana katika tamthilia ya Huba. Yuko huko anaendelea kukinukisha tu. Kwanza ni handsome boy, yani hilo halipingiki na ni ukweli, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika suala zima la kuigiza.
Kuja kuniona huku, ila mimi nitaka kuongea na wewe.
Judy, zungumza, niko busy tafadhali. Nini?
Jamani. Anyway, kwanza pole kwa msiba. Najua ni Anet.
Judy, mimi najua uko jela kuwa mna TV. Kwa hivyo go straight. Yani una shida gani? Zungumza.
Mimi sina mengi bibi.
Yes sir. So huyo bana ndo Rammy Galis.
A lot of things in my head now. Nahitaji utulivu wako ili tuweze kuelewana.
Wewe.
Hopefully tutakuwa tumeelewana. Ameshika nafasi ya ngapi huyo? Nafasi yake ilikuwa ni ya tatu. So namba 2 bana imekamatwa na mwanadada Kajala ambaye huyu anacheza kati ya miaka 43 fulani hivi, na ukimwangalia vizuri umbile lake ni zuri kuliko watoto wengi wa miaka ya wenye miaka 20, 20 na ngapi, 10 na ngapi. Huyu dada amewazidi uzuri, na hii yote ni kutokana na yeye mwenyewe kujijali na kujipenda. Kunipenda. Inawezekana kweli ananipenda. Anyway, so Kajala ni moja kati ya watu wenye mazoezi kweli kweli. Ukimwangalia vizuri ana umbo kubwa lakini hana kitambi. Japokuwa kuna vitu vingine haviondoki vyenyewe kirahisi rahisi, kwa mfano hizi stretch mark ambazo yuko nazo hapa na ameamua kuziongeza na tattoo, hizo bana ziko hapo na hazitaki kwenda popote. Lakini kwenye swala zima la uzuri na kupendeza, Kajala ni anavutia mpaka anavutia tena, alafu ni msafi, anajipenda, anajijali na kila kitu, tofauti hata na mtoto wake. Kajala iko vizuri sana. Jamani, play. Uh-oh. Mara nyingi ukimkuta Kajala yuko katika Instagram, yuko na filter, ameeditiwa na nini, utamwona yuko na muonekano huu. Lakini pia ukimkuta katika mazingira yake ya kawaida pia utamkuta yuko na muonekano huu huu. Ehe, na kunyoa nywele ni moja kati ya kitu ambacho wanadada wengi sana wamekishindwa kutokana na kwamba wamekuwa wakipoteza muonekano wa uzuri wao. Lakini kwa Kajala hii imekuwa ni tofauti kwa sababu ndo kwanza inamuongezea urembo katika uso wake bana.
My partner, my homie, my best friend. And in case you don't know how we met.
Yemen. So hii ndio sababu ya Kajala kuweza kushikilia nafasi ya juu kabisa katika wale watu ambao wana mvuto, wana muonekano mzuri, wanapendwa and everything. Kwa hiyo amfundishe jamani na mtoto wake akate kitambi kidogo. Mnaweza kuwa mnaona hizi picha kwenye Instagram afu mnafikiri kwamba hawa watu hawana vitambi. Kajala anaweza nikamwamini, lakini sio Paula bana we. Hata Faima. Wengi hawa wana vitambi kama sisi tu. Anyway, twende tukaone namba 1 imeshikwa na nani and why. Kwa nini akamate namba 1 basi, eh? Once again TZ Sweetheart ameibuka tena kidedea katika hii listi ya wasanii ambao ni warembo, wazuri, wanajipenda, wanajikubali, wanajiamini and everything. Na hii ni kwa sababu Wema mara nyingi amekuwa akipiga picha akiwa na filter, akiwa ameeditiwa, anaonekana mrembo. Lakini pia anakuwa akipiga picha yuko kihome home, hajapiga filter, hana makeup, hajaeditiwa na bado anaonekana mrembo.
Speaks to me. I don't know what you did to me.
Kwa Kwa sasa hivi yuko katika huba zito sana na msanii Whozu, na ndo maana mara nyingi wamekuwa wakijisnap, wakijipiga picha wakiwa zao nyumbani. Sometimes Wema anaonekana yuko plain, uso wake hauna makeup, hauna chochote, lakini bado anaonekana ni mrembo. Lakini apart from that, Wema ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa sana na Watanzania. Yaani watoto wa Bongo utawaambia nini? Yaani superstar wao wa kike wa kwanza ambaye ndo Kim Kardashian wao hapa Bongo ni Wema Isaac Sepetu. Yaani huwezi kuambia kitu, na hiyo yote ni kwa sababu kwanza ya muonekano wa Wema, tabia. Unajua Wema ni mtu mmoja ambaye yuko na moyo wake. Wema ni watu wengi wanatumiaga, wana take advantage ya Wema kuwa mpole, mzuri, ana moyo sweet sana. Sasa watu wengi waga wana take advantage kujichukulia umaarufu kwa Wema, then wanajifanya ni marafiki, baadaye wanakuja kumkimbia. Lakini ameweza kuingia katika list ya wasanii ambao ni wazuri, awe na makeup ama hana, bado atabaki kuwa wazuri. Najaribu kuendelea kukutafutia picha hapa ambazo amekuwa amepiga bila makeup, alafu uweze kuona kwamba nini tunakizungumza. Of course amefuta picha nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii picha hapa hana makeup, na kama nayo ni kwa mbali sana, na kuna hizi makeup ambazo zinapakoga permanently, mfano nyusi, lakini anakuwa hana poda, hana nini, lakini bado ataonekana mrembo. Muangalie vizuri tu, japokuwa anazeeka, anaelekea miaka 40 huyu, lakini bado ni mrembo kweli kweli. Katika macho ya Watanzania wengi tunamwona ni mrembo sana, na ndio maana amedeserve kuwa namba 1, kwa sababu ukiachilia mbali tu kuwa yeye mwenyewe ni mrembo, lakini pia anakubalika. Unajua unaweza kuwa mrembo alafu usikubalike. Wapo warembo wengi sana lakini hawakubaliki, yani hawana nyota. Msemo wa Gigy Money anakuambia hawana nyota, lakini kwa upande wa Wema hii imekaa tofauti kabisa
Wema Sepetu inaletwa kwenu na.
Kotek, making life more perfect.
So, like I told you guys, I have the
jamani, plus nako kasauti. Ui, mimi sina la ziada jamani, tukutane next time. Bye bye.